Kadada, kuna kitu ambacho unanificha bwana. Jana umerudi usiku wa manane sana. Huyo mtu ahofii usalama wako? Unatokaje kazini eti mida saa 7 saa 8 usiku? Ni kazi gani hiyo kadada? Kumbuka mama yetu huko aliko ana wasiwasi sana juu yako. Najua hata kama ndio unatafuta kwa sababu yetu utasema hivyo. Lakini kadada, angalia uhai wako. Uhai wako ni muhimu kuliko hata hiyo kazi ambayo unayokimbilia. Jamani, usiku wa manane namna ile sio vizuri. Ukikutana na watu wabaya je? Tatizo lako Abi wewe jamani ni muoga kama kitu gani? Hivi wewe watu wangekuwa waoga hivyo jamani, wangekuwa wanajaribu vitu wanavyojaribu. Wewe unataka pesa. Maisha ya mama inabidi yabadilike. Sasa unategemea mimi nikikaa nikakaa kama mzoga, yani nikakaa ndee, nini ambacho kitatokea? Lazima mmoja wetu apambane. Wewe usiogope sana na usiku, mbona hiyo masaa tu majira? Unachoogopa kitu gani? Si nimerudi si mzima. Niko hapa nimekaa na wewe tunapiga hadithi. Sasa unachoshtuka kitu gani? Unafikiri mimi sijali uhai wangu? Haya, unasema hivyo. Nilikuona katika gari ya polisi. Gari ya polisi uliitoa wapi? Kwa sababu ile gari iliyokuleta ni gari ya polisi. Huwezi kunidanganya mimi kadada. Hebu niambie ukweli bwana, ndugu yangu. Kama una date na polisi niambie. Lakini unajua mapolisi wanavyohangaikaga wewe. Una date na polisi? Eh? Acha kunificha, maanake kila wakati unafichaga fichaga vitu vyako. Alafu ile gari ulikuwa unaendesha wewe. Baada ya kutoka wewe ndo akatoka mkaka mmoja, akaja akakaa pale kwenye steering, akaiondoa gari. Kweli wewe kijini Maimuna, badala ya kulala kweli unakaa unanichukulia gari ya polisi. Basi yule mpenzi wangu jamani alikuwa ananifundisha gari. Nataka nijifunze gari. Kadada ndo ujifunze gari katika gari ya polisi? Ujifunze gari katika gari ya polisi? Yaani gari zote hujaziona za kwenda kujifunzia ukajifunza kwenye gari la polisi? Kadada, na mapenzi gani hayo ya saa 8 usiku? Basi ungelala huko kwa mpenzi wako ukaje asubuhi. Hebu niambie ukweli bwana, nini kinachoendelea? Mimi sio mtoto, mimi ni dadako, ukumbuke. Kwani wewe shida yako nini jamani? Watu tusienjoy maisha eti kwa sababu polisi. Polisi ana kitu gani? Eh? Kwani ubunduki amewekewa hapo kichwani au kirungu kiko masikioni? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, mambo ya hapa mjini ni chakari chakari chaka chaka. Hutakiwi kulala wewe. Unatakiwa kuchangamka mwanamke, changamka. La sivyo mwanamke ukishindwa kuchangamka, kukiwa na mwanga, giza likishaingia, maana yake uzee, utu uzima ukishaingia, hamna shughuli utakaofanya, utabaki tu na laani watu. Kusema la ukweli mdogo wangu, mimi nimekushindwa tabia zako. Yaani sikuelewi kabisa. Na siku zinavyozidi kwenda, yaani unaniweka yani nakuwa na wasiwasi, kwa sababu huku tunadili na prudi, huku tunadili na mapolisi, huku mtu eti anajifunza driving kwenye gari la upolisi. Eh? Mama yetu huko kijijini kakaa sijui kashikilia mawe, sijui anashikilia miti, anasali Mungu wangu. Mtu anajiweka katika hatari mwenyewe, umegonga gari la polisi. Wazazi wetu wana kitu cha kuweza kulipa hilo gari la polisi? Ndugu yangu, sijui ukajitafutia shida. Nakwambia mapema mdogo wangu, hebu kuwa makini bwana. Tufanye tukanywe chai tu hapa. Maanake yaonekana njaa wewe inakusukuma mpaka unaanza kutoa maneno ambayo mimi siyaelewi. Ndugu yangu, unataka kunipa laana, maanake umri wa laana wewe unao.
Aisee, unaona kilichotokea? Polisi walijuaje kwamba sisi tuko pale? Walijuaje kwamba sisi tunaenda kuchukua mzigo? Kuna mtu anachora ramani, na siku nikimjua huyu mtu, nakwambia tena nitamkata shingo yake mimi mwenyewe. Angalia sasa baba yuko wapi? Eh? Wewe umeshindwa kuyazuia haya. Wewe si kipemba ambaye unaweza kuchunguza chunguza na kuona ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Mpaka sasa hivi tumefikia hatua ya hospitalini. Hatujui kama mzee wangu atakuwa hai, mzee wangu atakufa, au mzee wangu nini kitakachotokea katika maisha yake. Gaston, wewe ni mtu wa namna gani? Hebu ongea kwa utaratibu bwana. Kwanza hapa tulipo sio eneo la kuongea hizo mada unazoziongea. Mimi sijui ni nini kilichotokea. Labda nikuulize wewe. Ulichukua kabisa ili jambo ukaliweka ni la kwako kindakindaki, ukaamua kupigana nalo. Sasa mimi nitajuaje ni kitu gani kinachoendelea? Mimi nilikuwa nakupa support yangu tu. Sikujua hata kama huu mzigo hautofika mahali ambapo unatakiwa kufika. Sasa hivi tunachotakiwa kuwaza ni afya ya babako. Anatoka hapo hospitali lini? Ili tukaendelee na mipango mingine. Wewe ni kama mnazo. Anatoka hospitali wakati umeona hali yake yule. Eh? Anatoka hospitali tukaendelee na mipango gani wakati mipango yote imekaribia kufa? Unajua kwenye kampuni kuna waka moto. Tegemeo letu lilikuwa ni huu mzigo uweze kufika ili tuweze kuweza kupata pesa zetu. Lakini pesa zote zimeweza kuteketea. Halafu nasema tukaendelea na mipango. Ni mipango gani Gaston ambayo wewe uko nayo katika kichwa chako? Mipango mipi ambayo inaweza kutusaidia sisi tukatoboa kutoka hapa tulipo? Maanake unaonekana wewe una a lot of ideas. I say, ninachomaanisha ni kwamba tumsubiri mzee apone, alafu tutaweka mikakati upya. Huna haja ya kuanza kukaa na kuanza kulipuka. Kumbuka polisi wanaendelea kutufuatilia.
Na tuliweza kuchomoka pale na kukimbia kabla hawajatuona. Alafu kumbuka kuna wale vijana wamekamatwa. Badala tufikirie namna gani tunaweza kuwaziba mdomo, sisi sote tunaweza kuishia gerezani. Umewahi kufikiria hilo? Na unajua tutakaa miaka mingapi? Acha mambo yako bwana.
Inabidi sasa niwe makini. Abi ameanza kunifuatilia. Nitawezaje kumwambia ndugu yangu mimi nawalinda? Sitaki mtu yoyote aingie katikati yetu, mimi na mama yetu. Tumeteseka sana jamani, tunahitaji kupumzika. Siwasubiri nimalize hii mission ili niweze kuwasaidia. Kwani shida inakuwepo iko wapi jamani? Huyu ndugu yangu naye anapenda kuchokonoa mambo, nani alimleta mjini? Inabidi niwe makini. Gari la polisi sasa hivi siwezi kuja nalo kwa sababu huyu atakuwa anakaa huko anachungulia chungulia. Lakini mbona sijamuona Shangingi Kibinda Nkoi? Sharon ameenda wapi? Au mamake tena ndo kashamwambia atekese kingongingo aondoke zake? Sijaona kioo chake kabisa hapa. Ngoja nikamwangalia. Shoga yangu, huko tunakwenda leo sijui tutakutana na Luigi. Yaani namuonea raha yule mgeni kadada ambaye ameacha kazi. Kwa sababu jamani, Luigi alivyokuwa na maneno mengi. Yaani ataenda atatugombeza na tutakuwa pale hatuna kitu chochote cha kusema. Asubuhi yote hii tunaenda kugombezwa. Na si pale itakuwa tu ni kama vile anafurahia na kuongezea maneno. Anajazia kana kwamba yeye yani ni mtu salama. Ukutete mwenyewe ameenda kumsnitch huyo Luigi mwenyewe. Yaani ninachosikitika ni jinsi ambavyo umeulambia, alafu kumbe unaenda kugombezwa ofisini. Yaani umetoka nyumbani umenunua nguo zako nzuri umevaa, unajitai kwamba eti unaenda kazini kufanya kazi, kumbe unaenda kugombezwa, ukavaa na kongongo. Lakini Mansuni, wewe una nguvu, unatembea na kongongo hapa mpaka kazini na wala uchoki. Ndio maana unakujaga jasho linakutiririka mwili mzima. Yaani ukija ofisini lazima upitie kwanza chooni ukaweke mambo sawa. Najua kitu mlichokuwa nacho juu yangu ni wivu jamani. Ni kweli mimi napendeza. Hebu niangalie ninavyovaa vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Yaani wewe unavaa hizo mosimo, unaenda nazo kazini, unaona kabisa umevaa viatu na tight eti umevaa na kikoti cha jinsi, umenunua shilingi 250 huko kwenye sagura sagura. Mi siwezi, lazima nivae nipendeze. Huwezi kujua hata mwanaume wa maana unakutana naye lini. Lazima ujipackage bwana. Kwa hiyo Mansuni, wewe uko kwenye mauzo, uko kwenye matangazo, maonyesho ambayo hayana faida. Unajua wewe Mansuni, wewe kichwa chako sio kizuri, eti tunakuonea wivu. Si bora hata mimi navaa sagura za 250 300, lakini angalau nina kakitanda kakulala. Mtu akikuona hivi anaweza akasema kuna penzi lako umelipaki mahali, kumbe mwenyewe umetoka kwenye hicho kigodoro kiko kama ulimi. Yaani unatoka kama vile unachungulia nje kwanza kama kuna mtu anakuona ulipotokea ni wapi, halafu unajidai eti umevaa umependeza. Kweli mavazi mazuri huficha masikini. Yaani mashavu pukuchu, mashavu kama balbu. Una shida. Huwezi kuona kitu kingine zaidi ya kunitoa mimi kasoro Mansuni. Mbona wewe unaniitaga majina yote? Mara mashavu pukuchu, mara uniite sijui saizi umeniita mashavu balbu. Kwani mimi nimeshakasirika? Na wewe nikikupatia kwako hakuna kukasirika. Hapa ni titi for tat. Mimi nakwenda kazini jamani. We mtoto, kuwa makini, kwa sababu huko kazini ninakokwenda kwenyewe kumewaka moto. Sina uhakika na kesho yangu. Maria, kama huwezi kumrudia Brian, tafuta kitu kingine cha kuweza kufanya. Kuna usafi wa maduka, kuna kuuza maduka. Tafuta kazi uweze kufanya, angalau tusaidiane huko nyumbani. Hautokuwa unakaa tu ndani, unakaa ndani kama utumbo. Toka nje, dunia ikuone.
Hapo kwa Brian ondoa kabisa, kwa sababu ameshasema kabisa hanitaki. Hata nikaloge wapi, Brian hanitaki tena. Na inavyoonekana kabisa ni kwamba Brian ameshaamua kabisa anakuwa na mwanamke ambaye anamtaka yeye. Dada, mimi nilikuwa naona tu kama inawezekana niendelee kumtega shemeji, kwa sababu shemeji yeye hakutaki.
Hivi unataka nikuvurute tena hayo masikio uendelee kumtega shemeji yako? Wewe una akili timamu kweli? Mahali ambapo dada yako yupo na wewe unataka upite hapo hapo. We Maria, una akili timamu? Nitakukanyaga kati ya makofi sasa hivi. Wewe ni mpumbavu, huna akili, mjinga mkubwa wewe. Yaani mimi niko pale natetea penzi langu na natetea ndoa, na wewe unataka ukakae pale uanze kuharibu.
Wewe ni punguani.
Kiukweli dada, mimi sijui, lakini hata hivyo pia sijisikii vizuri. Unajua tokea nimetoka kwa shemeji kukutana naye siku zile, kiukweli mimi sijui. Labda nikienda hospitali nitajua kuna nini kinachoendelea. Dada, nilikuwa naona kwa sababu shemeji hakupendi wewe, basi tunaweza kujaribu mimi na yeye. Labda anaweza kuanguka kwangu, kwa sababu hapa tunapoona kabisa shemeji angekuwa nakupenda dadangu kweli, tungekuwa tunaishi maisha ya shida namna hii na vituko vyote unavyonihadisia. Wacha nijaribu bwana, tumtoe pesa. Nikipata pesa na wewe umepata.
Futa huo upuuzi unaofikiria katika akili yako. Na kama unaenda hospitali uende, lakini sina mia hata ya kuweza kukupa ukaendea hospitali. Utajua pesa utatoa wapi. Habari za kumtaja shemeji yako hapa sitaki kusikia. Yule ni mume wangu wa kwangu mimi peke yangu. Huo upuuzi anaofanya anafanya kwa sababu hajaniweka ndani. Akiniweka ndani na hautokuja nyumbani kwangu, utatafuta maisha yako mengine.
Kiukweli bosi, hivi tunavyozungumza baba yako yuko hospitalini, yuko mahututi, na nasikia alipelekwa jana usiku. Kuna mzigo sijui walikuwa waingize, ule mzigo hukufanikiwa. Lakini pia nasikia ofisini kwake mambo sio mambo, hali imechafuka huko, wanataka kuifunga ile ofisi. Nasikia pia ofisi ya Prudi nayo inashukiwa kwamba ilikuwa inapitisha madawa ya kulevya, kwa sababu kuna karatasi ambazo ziko kwa majina ya Prudi. Kwa hiyo bwana, nenda kamuone mzee wako. Najua ni nini ninachokifikiria Tobias. Mzee wangu ana deserve kila kitu anachokipata. Mimi sasa hivi naenda kuwa baba. Sitaki kuwa baba mbovu kama babangu alivyokuwa katika maisha yangu. Nataka kuwa the better dad. Na ili niwe the better dad ni lazima niweze kutengeneza maisha yangu. Sitaki kujihusisha na kitu chochote cha Luigi. Ameharibu maisha ya watu wengi sana katika nchi yetu. Ana deserve. Hata kuchanganyikiwa anaweza pia kuchanganyikiwa. Kwa hiyo bosi, ina maana una masikitiko yoyote mzee wako yuko mahututi? Unajua sasa hivi William yuko kama amechanganyikiwa, yuko hospitali huko, anapiga kelele na anapiga mayowe, yani haeleweki. Labda ungeenda kumpa ndugu yako support, labda kuna chochote unaweza kumsaidia mzee wako, hata kwa mawazo au fikra, akaweza kupata more ideas za namna gani anaweza kutoka katika janga ambalo alilojitumbukiza. Ni kama hunielewi Tobias. Brian unayemuona hapa ni tofauti kabisa na Luigi. William na Luigi wanaendana. Waache wateseke vile inavyowezekana. Sitaki kitu chochote kutoka kwa Luigi, wala mimi na yeye hatuwezi kupikwa sehemu moja. Ni baba yangu, yes, ndiyo aliyenileta katika hii dunia, lakini kiukweli mwache apitie anayopitia. He deserves that. Okay boss, mimi nimeshafikisha yale niliyotakiwa kufikisha, na mimi naona tu anyway it's okay kama ndivyo unavyofikiria.
Lakini sasa Casablanca, kwa nini hutaki watu wajue? Eh? Kwa nini hutaki watu wajue kwamba ni wapi umetokea? Utakuwa unaficha hivi mpaka lini? Watu wanakudharau na wewe unakubali kuendelea kudharaulika. Wanakupa makazi mengi, unafanya makazi pale ofisini. Eh? Mshahara wenyewe mdogo, wakati kule kwa baba yako pesa zipo bwana. Mimi nimeshachoka ndugu yangu, hebu niunganishe huko kwa baba yako mimi nikafanye kazi, kwa sababu hapa kwa Luigi nako.
Hebu ishia hapo hapo na kujua wewe, usije ukakuta umewahi kumhadisia hata Rebeka kama mimi na wewe kwanza tunajuana. Na kama unataka kazi katika ofisi ya babangu, yule ni mjombako, unaweza kumfuata na kumwomba kazi muda na wakati wote. Sio mpaka mimi nikupeleke. Mimi huku kwa Luigi najifunza vitu vingi. Na niko hapa kwa ajili ya kujifunza. Sipo tu hapa eti kwa sababu nataka kuwa hapa au hiyo pesa inayonipa unafikiri inaniongezea ama inaniathiri kitu chochote. Hata ila mafuta tu ya gari yangu, hiyo pesa nayo nilipa itoshi.
Hila jamani, kwenye miti mingi hapana wajenzi. Yaani mimi ningepewa nafasi kama ulivyopewa wewe. Hey, mimi eti nije nifanye hizi kazi za kipumbavu hizi. Unakaa hapo unasema samahani, pole mteja, sijui nini, mara mteja amekutukana. Mimi nisingefanya. Mara hujatukanwa na mteja, umetukanwa na sia. Mara kabosi kamekuja huko kamechanganyikiwa, kamekuja kamekutukana, kanaleta hasira zake kazini. Wakati wewe una mapesa, unaogelea kwenye mapesa. Mtu unakula hata mboga 20, unalinganisha na sisi.
Hata hivyo, hapa kwa Luigi kwenyewe mimi nimeshachoka. Nimeshachoka kabisa na kelele za kila siku.
Vitisho, yani mtu ukae kwa amani. Vitisho, vitisho. Kama ni mafunzo tayari nimepata, hata kama ni jeshini tayari nimeopoa nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo muda wote ule mimi naweza kuchomoka. Lakini sijakwambia uende ukawaambie eti kina Rebeka ni nini kinachoendelea. Sitaki mtu yote ajue maisha yangu, wala sitaki kuassociate na wale kabisa, kwa sababu ile midomo waliokuwa nayo hakuna mahali ambapo naweza kwenda nao.
Kiukweli mimi sijawahi kuhusika na dawa za kulevya. Sijui zimepitaje katika kampuni hii. Lakini ile kampuni kiukweli sijui hata mume wangu aliiacha katika mikono gani. Watoto wake ndio wanaoendesha kila kitu. Mimi niko hapa tu kwa sababu sijui hata niko kwa sababu gani. Na nakumbuka yule mwanasheria ndiye ambaye anahusika na kila kitu katika ile kampuni. Yawezekana yeye ndo amemruhusu Luigi akapitisha biashara zake.
Kwa hiyo unataka kuliambia jeshi la polisi kwamba zile saini zilizowekwa zilifojiwa, hazikuwa za kwako? Lakini pia hao watoto wa huyo mzee wako Josephat hawapo, wametoweka na hatujui mpaka sasa hivi wako wapi. Bado jeshi la polisi linahangaika kuweza kuwapata. Sasa unawezaje kusema wao ndo wahusika wa kampuni wakati hata wao kama wangekuwa na mali yule ndugu yake angeweza kulipa, ama hospitali kungekuwa bili zote zimekuwa cleared. Bado anadaiwa hospitali yule kijana aliyetoroshwa.
Kiukweli mimi sijawahi kuweka saini, labda angeulizwa Meshak. Na mtu kufoji saini inawezekana. Ana nyaraka zangu ambazo mimi nimewahi kusaini, lakini mimi siwezi kuweka saini eti kwa kumpatia mtu kampuni akapitishe dawa za kulevya. Hapana. Alafu mimi niulize, labda wakati unaendelea kunioji, huyo Luigi tayari ameshawekwa ndani ama ni mimi peke yangu tu nimewekwa huku ndani na Meshaki, Luigi na Ali wanatembea?
Hatuwezi kuwakamata kwa maneno tu, ni lazima tuwe na vithibitisho. Sasa naomba unithibitishie, Ali mlikuwa mnashirikiana naye vipi? Kwa sababu yeye alikuwa ni mkuu wa kituo cha hapa. Lakini pia nataka uniambie Meshaki mlikuwa mnashirikiana naye nini na vithibitisho viko wapi? Na tatu, nataka uniambie Luigi mlikuwa mnashirikiana naye vipi? Vithibitisho viko wapi? Ili tukisha kuwa na vithibitisho ndipo tuwaweke ndani. Wewe tumekuweka kwa sababu vipo vithibitisho vinavyothibitisha kwamba wewe ni mhalifu. Na pia tunataka tujue Davis na Yasmin wako wapi.
Ni vithibitisho gani ambavyo unavyotaka, ama na wewe pia wamekupa rushwa?
Mama, tafadhali chunga maneno unayotamka katika kinywa chako, yatakuingiza katika hatari zaidi. Mimi sio kama hao uliozoea kuwapa rushwa. Mimi nitahakikisha unakaa ndani tena kihalali kabisa, kwa sababu you deserve it. Wewe ni muuaji.
But sijamuona kijana wako hapa. Sasa unawezaje kusema kwamba alikuja kijana wako ulimwagiza na mimi nikamfukuza? Na hakuna mtu yeyote ambaye ameniambia kwamba kuna kijana wa kwako amefika hapa. Anawezaje kufukuzwa? Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu kampuni yetu tunazingatia maadili ya mgeni pamoja na yule ambaye tunamhudumia. Samahani sana rafiki yangu, kama hilo ndo lilikuwa tatizo, basi tunaweza kukaa na kuzungumza. Umekuwa ukiniambia a lot of things na kutaka pesa nyingi, lakini sioni kitu chochote ambacho kinachoendelea hapa. Naona kila kitu kama nilivyokiacha. Umesema kwamba hujamuona kijana wangu, it's okay. Labda hukuweza kumuona kwa sababu ya kupumbazwa na kampuni kujaza familia yako, mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo, mke wako, mtoto, wote wanajiona kama vile wana kauli ya kuweza kuongea on my own company. Arthur, nilikuamini na nilikuwa nakusaidia kama rafiki, lakini sikujua kama ungeweza kuifikisha kampuni yangu hapa. No, Henry, kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri hapa. There is a lot of misunderstanding ambazo tunaweza tukazizungumza na zikaisha. Sio kwamba nimemweka mke wangu, mtoto, watoto. No, they are just lying. Ni kweli mimi hapa niko na mke wangu na mtoto wangu, lakini hata ukiangalia katika report, they are doing a very great job kama mtu mwingine yote, na ninajitahidi kuweza kuwasimamia. Sijui ni nani huyu ambaye analeta wrong information za kuzua taharuki kwako.
Okay, umesema ni taharuki. Maybe we can say it ni taharuki kwa sababu umesema hivyo, lakini nimewahi kuomba ripoti mara kadhaa na sijawahi kupewa ripoti. Nobody is even tell me ni nini kinachoendelea on my own company. Arthur, and then unataka mimi nikuache uweze kuendelea kuendesha hii kampuni? You are a good leader. Namna ambavyo unasema wewe mwenyewe. How sure am I you are a good leader? My son was here and he was treated very bad. And I feel very offended. Kwa sababu this is my company. What did you do, William? Niliweka trust yangu kwako. Nilikuamini mwanangu, nikiamini kwamba hiyo shehena ingekuja na kila kitu ningesort it out. My own company is going down. Na biashara yangu pia umeipeleka down. Mapolisi wanatufuatilia. There is a lot of investigators. What did you do? Nimekuamini ndipo ambapo nimejiexpose. Waziri hataki kunisaidia because of you. The stupidness ambayo umefanya.
Dad, nimejaribu. Nimejaribu vile nilivyoweza. Sijui ni nani anayetuzunguka. Lakini Dad, are you sure hii michezo sio michezo ya Brian? I think there is a lot of people ambao wanatoa information. Na Brian anaweza akawa ni mmoja wao. Dad, unaweza kunilaumu mimi, lakini hata ungekuwepo wewe mwenyewe, hii ishu ingesanuka tu baba. Maaskari walikuwa wameshajipanga, wako pale.
So what do you want me to do? You want me to clap the hand? To say congratulations to you, son? Kwa kile kilichotokea? I'm here because of you. Angalia nimevaa nguo za hospitali. Because of who? You, my son. As for Brian, alikuja nyumbani jana usiku. Ukiniambia kwamba yuko involved, napata wakati mgumu kwa sababu alikuja nyumbani jana usiku. And we argue. Then akaondoka pale nyumbani. William, you promised me that. What did I do wrong to deserve all of this?
Dad, sielewi ni nini ambacho kimefanya kikawa mpaka hapa tulipofika, lakini mimi nakutakia upone, tuweze kujipanga tena upya. Nina imani na wewe baba. As for the company, sijui ni nini kitakachoendelea, lakini hata pesa za kuwalipa wafanyakazi nazo zimekuwa ni ngumu. Dada, hebu tujipange tena upya. Mimi nadhani tunaweza kuzirudisha nyakati nyuma na kupanga mambo yakaenda sawa.
How will we, Brian? How will we? The situation ambayo tuko ni worse. Sijui hata kesho nikitoka hapa nitakwenda kufanya kitu gani. Nataka tu nika shut down ile ofisi na kila mtu aende kwao.
Kwa hiyo dada yangu umeamua kubeba ujauzito na unafurahia kabisa ujauzito wako. Dada yangu, ndoto zako zilikuwa zijatimia bado. Sio kwamba nakasirika kwa sababu wewe ni mjamzito, hapana. Lakini najua malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea ni wewe kumaliza chuo na kuendelea na karia yako. Umeamua kuiacha karia yako kwa sababu hapa sasa umekwenda kujitengenezea jukumu la kuwa mama. Una kiumbe tumboni mwako.
Mtoto ni baraka Davis. Huwezi kujua, yawezekana kupitia huyu mtoto mambo mengi yakafunguka. Nani angejua kama Prudi angewekwa ndani sasa? Davis, kuwa na mtoto haimaanishi kwamba nitashindwa kwenda chuoni kwenda kusoma. Tayari nimeshapoteza hata hivyo muda mwingi sana. Na huyu mtoto nadhani amekuja the right time, kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimeshakata tamaa. Lakini pia Brian sio mbaya hivyo bwana, ananipenda na angalia alivyotupigania.
Sikatai kwamba huyu jamaa anakupenda. Kiukweli anakupenda, hata mimi naliona hilo. Lakini hofu yangu ni kama anajihusisha kwenye hizi kazi chafu hizi, itakuwaje? Eh? Utakubali kuwa mama ambaye unamlea mtoto wako peke yako? Dada yangu, bado hatujajua huko nje hasa kinachoendelea ni nini. Prudi anaweza kuwa amekamatwa, lakini amekamatwa kwa muda gani? Huyu jamaa ataweza kutulinda kwa muda gani?
My brother, sidhani kama unatakiwa kuwa na mashaka na Brian. Kama ameweza kutupigania, Akiwa hata hatufahamu vizuri hivyo. Sasa hivi mimi nina kiumbe chake, unafikiri ataacha kunipigania? Na sidhani kama Brian anafanya hizo kazi nyeusi. Sidhani kama anafanya kazi chafu. Angekuwa anafanya kazi chafu ningesikia simu zake, lakini simu zake hazina mahusiano na hizo kazi chafu, na angekuwa pia mpingi baba yake.
Let's hope for the best dadangu, lakini hatuwezi kusema sana. Mimi kikubwa na kuombea kila kitu kiende vizuri. Mi mtoto wa kiume naweza kugangamala, lakini vipi wewe dadangu?
Kila kitu kitakuwa sawa bwana, wacha kuwa na wasiwasi.
Jamani, kila wakati unataka sahani ya chakula, sahani ya chakula, hiyo pesa haiji. Hivi unafikiri kwamba mimi nimekuja kuuza nyapu hapa au nimekuja kuuza sura? Na ningetaka kuuza sura, si ningeianika huko barabarani? Eh? Hao wateja gani wateja ambao hawalipi pesa?
Wewe naye jamani umekaa kama kizurumkuti. Nini shida yako bwana? Pesa sitakuja. Wateja wanatoaje pesa wajashiba? Eh? Wewe umekuja umewekwa hapo upike chakula, pika chakula, hiyo ndo kazi yako. So umekuja hapo kufanya eti uzuri, mawigi, sijui vitu gani. Hapo umekuja kupika chakula. Pika chakula dada. Jiko la kwako tena ukae kweli kweli. Mimi kazi yangu kubeba chakula kupelekea wateja na kurudisha pesa. Kwa hiyo hebu kitulize bwana. Nipe hiyo sahani ya chips. Tena chips na yai. Mteja akasema rojo rojo iwe.
Hebu acha kuniongelesha kama cheriani. Nimekuja kupika chakula, unaniona natembea na jiko mimi ama nimegeuka jiko mimi? Hata wewe pia unaweza kuingia huku jikoni kwa sababu una mikono, una kichwa, una kila kitu ambacho unaweza kukitumia kuweza kupika hichi chakula. Nasemaje? Mpaka jioni itakapofika, hiyo pesa ikiwa haijakamilika hapa, utanibeba mgongoni, nachomeka na moto hapa, na kauka na paka makeup yangu haikae vizuri kwa sababu ya huu moto, alafu uje uniletee ujinga, mahesabu mara hayakamiliki, mara hayakutani.
Hizo chips mayai unanipa unipi? Au unaniongelesha tu maneno yako hapa? Eh? Mimi nimekuona unatembea na jiko. Ulivyokuja hapa unatetemeka njaa. Ukaomba ukuwa mpishi. Ulikuwa unafikiria nini? Bwana, kila kazi ina changamoto zake. Na hizi changamoto lazima uzibebe. Eh? Mi kufanya kazi na wanawake ndo maana sipendi. Midomo mingi, midomo mirefu. Huo muda unapiga kelele hapo, sungekuwa ushaweka hizo chips mayai lojo lojo ngampelekea mteja bwana. Una kazi ya kukaa hapa na kuniongelesha maneno matupu hayo. Mteja kule ataondoka. Hiyo pesa atakulipa nani? Utakula hizo chips mpaka hayo masikio yenyewe yanenepe.
Nina taarifa ambayo sio nzuri kwenu kutokana na kile kilichotokea hapo ofisini. Wasaliti wakubwa walioenda kumsaliti Luigi. Nina taarifa mbaya kwenu. Hivi tunavyozungumza, bosi ambaye tunamtegemea aweze kuja hapa ofisini na kutuambia ni nini hatima yetu, amelazwa. Yaani mmemfanya mpaka mpenzi wangu mimi anaumwa, amelazwa hospitali, yuko mautiuti. Bosi yuko hospitali mautiuti? Jamani, kumbe matajiri nao wanaumwaga wanakuwa mautiuti. Jamani, natamani niende huko hospitali nikamwone namna ambavyo Luigi alivyo mautiuti. Ha? Ni nini kimetokea kwani? Jengo limetetemeka likazama ama ni kitu gani? Ni kitu gani hicho kinaweza kuangusha mbuyu jamani? Mbuyu ukaanguka tu hivyo. We sia unatutania. Halafu umesemaje hapo? Eti mme wako mpenzi wako ama nani? Ama Lazizi. Hivi Mansuni, unaniona nimekaa hapa kama kituko? Mimi nawaambia vitu vya msingi, alafu unakuja kuleta kejeli hapa. Unaniona kama nimechorwa katuni katika sura yangu? Wewe msichana wewe, unachokitafuta utakipata. Na nawaambieni tena, Luigi akifa mtamla nyama katika hii ofisi, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao mmechangia sana kuweza kumteketeza Luigi, na nitamwambia ukweli iwapo akirejea. Mimi tena jamani, mashtaka amenikuta tena mimi. Nikawa muuaji wa Luigi? Nimle nyama? Kwani Luigi ni wa kwetu? Kiukweli si hata mimi nimesha kuchoka. Nilikuwa nakutetea sana kwa wakati wote, lakini kiukweli umenichosha. Unakuja kukaa hapa na kututishia. Yaani wewe ndo mke wa bosi kuliko wake wengine wote. Eh? Mansuni kuna kitu gani ambacho amekifanya? Hata kama ndio ameenda amesema huko ukweli wake, nadhani kabisa kuna chumvi yoyote ambayo atakuwa ameongezea. Usikae hapa na kila wakati unatupigia kelele wewe na mume wako. Utakuwa kwanza wewe kutembea na bosi. Wametembea watu wangapi na wameachika na sasa hivi wako na maisha yao wanahangaika huko mtaani. Utakuwa wewe bwana. Bubu kasema. Oyo, Bubu kasema jamani. Nani atawaambia watu leo Bubu kasema? Lilikuwa ni swala la muda watu waanze kujitokeza jamani. Hey, watu wanajificha katika kivuli cha urafiki. Rafiki mnafiki mzandiki.
Unajidai wewe ni rafiki yangu, alafu baadaye unakuja kugeuka na kuanza kusema maneno ya ovyo. Unajidai ni rafiki yangu, unanipenda sana, lakini kumbe wewe ndo unayenisiliba. Nilikuwa nasubiri nyoka itoke pangoni, naona sasa na wewe umeamua kujitoa pangoni. Eh? Leo na wewe una usemi, mtu ulikuja hapa umepauka ukasaidiwa na Luigi. Nilikuja nimepauka. Unajua maisha yangu mimi wewe Sia. Huna chochote unachokijua kuhusiana na mimi. Mimi na wewe nani amepauka? Unatembea na jua mpaka jua lenyewe linakusalimia kwa jinsi ambavyo limesha kuchoma na limekuzoea. Wewe Sia wewe. Yaani wewe ni cheap labor. Ni msichana mjinga. Kwa sababu unajirahisisha kwa 200 300. Huyo mwanaume angekuwa anakupenda angekupa vitu vya maana. Eh? Amekupa kazi ambayo cheo ambacho hakina pesa. Ni cheo gani hicho? Alafu nikuulize wewe, mimi nilikuwa rafiki yako lini? Mimi nilikuja kutafuta urafiki hapa? Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusimama na kusema mimi ni rafiki yake. Urafiki ambao mimi siutambui, unatambua wewe peke yako. Basi wewe ndio ulikuwa rafiki yangu, lakini mimi sijawahi kuwa rafiki yako.
Hii kesi sasa imeshakuwa ngumu, kwa sababu sasa mnavyopiga kelele hivyo, tumsikilize nani tumwache nani? Lakini leo Casablanca ameongea kitu cha maana sana, na wewe Sia inabidi ujiangalie. Kila wakati unakuja unatutishia, unatutishia maini. Sasa kama hii kampuni ikifunga, si kila mtu ataenda kwao? Wewe unateseka na nini? Si uteseke na maisha yako. Sisi tumeshachoka bwana. Huyo Luigi aje atuambie ni mikakati gani ambayo yuko nayo juu yetu sisi. Sasa kwani tulimwambia afanye maroroso?
Kwa kweli mimi sina cha kusema chochote. Yaani ninachokiona hapa ni watu wamejaa jazba. Jamani, tushusheni pumzi, tuvute ndani na turudishe nje, ili mradi tu tuweze kuongea vitu vinavyoeleweka. Sasa kama kabosi kamelazwa kako hospitali, kwa nini tusiende kukasalimia?
Yaani hata mishahara yenyewe kulipwa tunacheleweshewa. Tunalipwa kama tunauza mandazi bwana. Tusubiri mteja aje anunue andazi ndipo tulipwe. Maisha gani haya? Hata sisi tumechoka. Kiukweli, mimi hakuna kitu chochote nilichoenda kukisema kibaya. Naona nahukumiwa. Yaani ile 90% imegeuka yote ni Mansuni anaweza kuyasema hayo. Tena hapa naisiwa ni Mansuni na Rebeka kwa sababu ndo ana midomo katika hii ofisi. Kumbe hata wake wa mabosi wake feki bandia. Sina haja ya kumwogopa mtu yoyote yule, yoyote yule, especially wewe Sia. Na hutoniambia kitu chochote cha kipumbavu nikakaa nikakusikiliza. Sasa for your information, mimi nilikwenda kueleza kila kitu kilichotakiwa kusikilizika. Wewe huwezi kuja kutukaa hapa na kutulagai na maneno kama watoto wadogo. Hakuna mtoto mdogo hapa. Kila mtu anaona mambo yanayoendelea. Eti kwa sababu wewe ni mke bandia, feki, mke wa bosi asiyejulikana. Unajulikana tu najua kwa kuungua kama nyama ya kukaanga. Nimeenda nimesema, mwambie huyo mume wako aje hapa, aje anitoe katika hiki kiti, au kama ana uwezo wa kufanya kitu chochote aje anifanye, na simwogopi yoyote.
Kudadadadeki, mwanamke ameongea. Sasa mmesikia kelele ya ngurumo wa mwanamke halisi. Nyamaza wewe, mwenye mashavu utasema nguruwe mwenye mimba, na wewe mweusi utasema mweusi wa makaa. Unasemaje wewe, msaliti mkubwa wewe? Nasema subiri Luigi aje, utapauka mpaka uone kiama. Hako kagari ulikopewa sijui umeongwa na mume wa nani.
Kwa taarifa yako, Shangigi Kigoma, natamba na weusi niliokuwa nao na naringa kweli kweli, kwa sababu huwezi kupata weusi dukani. Ni rangi hadimu sana. Situmii mikorogo kama unavyotumia wewe. Unajitahidi ili uwe mweupe wanaume wakuone. Second, mimi siongwi, na kama unaona rahisi kuongwa, nenda na wewe ukaongwe, tukuone ukija na gari yako hapa. Umesikia wewe shabiki Kigoma? Mwenye vitako utasema ndimu za ukwaju. Wengine hatuna, tunaridhika na kile ambacho tuko nacho, lakini unabinua kitu ambacho hakipo ili kumfurahisha mwanaume ambaye hana chochote anachokupatia. Wewe ni loser, ajuza kikongwe wewe. Katafute bwana kuweke ndani, angalau basi hata uweze kukaa huko, uweze kusema katika moja ya mafanikio yako uliwekwa hata ndani. Maanake huna chochote cha kumtishia mtu yoyote hapa, hakuna anayekuogopa wewe.
Jamani ndugu zangu, mnasema maneno ambayo mtakuja kujajutia baadaye. Yaani mmefikia hatua mpaka mnaanza kurushiana maneno mazito hivyo. Casablanca, mimi sijakuzoea hivyo bosi wangu tajiri. Tajiri jamani. Kwa nini sasa?
Na we chukulubu, si unyamaze? Nyamaza, mtu apashwe. Yaani leo ni kupashwa, leo ni kwa moto jamani.
Mi mwenyewe natetemeka. Mtu amezoea kucheza na watu, kumbe kuna watu wana vitu. Casablanca, leo kama una nguo chafu nipe nitafua. Yaani kama unataka nikubebe, mimi nitakubeba, mpe ya kwake. Amezoea kukaa hapa na kututishia. Lakini kweli, kwa nini mbona hana gari? Kama ni rais na esi akaongwe, si anatembea na tajiri bosi Luigi. Hana chochote yani. Kiatu chenyewe kimeisha soli. Jamani, kimeisha soli. Unaniletea ujinga sio? Casablanca, unajidai wewe unataka kupanda kichwani, si ndio? Kwa hako kagari ulichokuwa nacho. Sasa kwa taarifa yako, mimi nimekuzidi kila kitu. Nitakuonyesha hivyo. Na mimi ni bosi wako hapa.
Sikuogopi Sia, nimeshachoka stori zako. Unachoweza kukifanya fanya. Nikuonyeshe na mimi mbavu zangu ziko wapi. Unataka kuleta ujinga hapa? Yaani unataka kumfanya kila mtu ni mjinga? Siwezi kuruhusu hilo. Sikulelewa kwa nidhamu ya woga. Niko hapa. Naenda kamwite na huyo Luigi, kibabu wako. Mwambie Casablanca niko hapa. Halafu tuone. Leo tutaenda titi for tat. Jino kwa jino. Mpaka mtu anyooke.
Osalale, sasa kumechafuka. Ni machafuko. Vita ya 12 ya dunia. Rebeka nashuhudia. Watu wakiwa wanatoana nyuso. Watu wakiwa wanataka kutoana macho. Luigi yuko huko para panda inataka kumpitia.
Jamani, bosi wetu, bosi wetu jamani, nasikia uko kama nataka kukata roho eti kwa yale tuliyoyasema.
Mchuro mkubwa wewe, utakufa wewe na familia yako. Pumbavu kabisa. Tokeni hapa.